Baby, I enjoy penzi wangu. Msikia? You love me, baby. Oh, mbona hujatoa kidogo baby?
I love you too.
Jamani, kweli. Sasa umenibwesha sana. Wow.
Kiss me.
Wow. Unamkoleza mshiwa sasa. I'm happy. I'm happy. Wow, baby. Love you, baby. Wow. Wow. Habari yako?
Salama.
Samahani. Kwa nini uko hapa wewe?
Ni nyumbani hapa.
Nyumbani kivipi wakati umenipa taarifa kuwa ulifukuzwa na babako kwa sababu ya huo ujauzito? Haya, hapa inakuwaje?
Kwani baba alivyonifukuza si ndo nikaona nije hapa kwa mamangu wa kambo.
Mwenye nyumba yuko wapi?
Unamaanisha mama sikatoka?
Ameenda wapi?
Kaenda dukani. Haya, na wewe hapa kimekuleta nini?
Hapa.
Eh.
Hapa mimi huwa nakujaga kwa ajili ya kufanya majadiliano ya kibiashara mimi na huyu mama mwenye nyumba. Wala sihusiani na chochote kile. Wewe upo hapa kwa sababu gani?
Hapa ni kwa mamangu wa kambo, mke mkubwa wa babangu. Naishi mimi hapa na mamangu wa kambo na kakaangu Ibra, ila anaishi huko kwenye nyumba yake.
Huyu kakako Ibra ulishakuonana naye toka umefika muda?
Jawahi.
Nimefika hapa tujadiliane sasa kwa uchache tu, ili mimi nitoke hapa nijue na kusaidiaje. Ikiwezekana humu ndani utoke kabisa wewe.
Hii. Wewe unataka niende wapi?
Wewe kwenu hapo, wewe kwenu hapo.
Kwa hiyo unataka mimi nikapate tabu na hii hali, si ndio?
Ungesubiri sehemu mimi ningekusaidia, ningekuweka hata guest.
Yaani mimba yangu mimi ipatikane gesi afu tena niende nikalele gesi. Kwa hiyo huwezi.
Huyu mama mwenye nyumba hapa hajakuuliza kuhusiana na ujauzito. Umemwambiaje?
Nimemwambia ukweli mtupu, sasa nimfiche ili iweje? Nikifa na nimemwambia mimba ni mshua na nimebeba mshua.
Umemwambiaje ukweli mtupu? Akija mama usimwambie kitu chochote kama mimi nilifika, nitamtafuta kwa muda wangu. Pia kwa sababu nimegundua wewe uko hapa, kinachotakiwa kufanyika ni kwamba mama kama hayupo nitumie message, nitakuja hapa tuongee na tujadiliane kuhusiana na huo ujauzito.
Unajichelewesha mwenyewe bwana. Twende ndani bwana.
Wewe shika adabu yako. Umeona ulivyokuwa chizi ngono huko. Unanijutisha wewe. Si nifanye njia gani ili utoke huko ndani?
Naambeni kakaangu. Unajua mimi na wewe kwa sasa tayari tumeshakuwa kama ndugu. Na kutokana na majambo yako haya unayoyapitia, sidhani kama endapo nitakushauri kufanya kitu nitakuwa nimekosea katika hilo. Na ninachotaka kukushauri hapa sio kingine, ni kuhusiana na swala la mke wako. Mimi ningependa nikushauri tu uachane naye. Nadhani unakumbuka kuna jambo nilikwambia kule. Pia nilikwambia kwamba sisi wanawake tuna mahitaji mengi sana.
Na tunaamini kwamba kila hitaji tunalolihitaji ni lazima tutimiziwe. Haijalishi yule mtu ambaye tunamwambia mahitaji yetu kwamba ana uwezo au la. Sasa kutokana na sababu kama hizo, ndio maana inapelekea kwamba sisi tujione ni watu ambao tunatakiwa tutekelezewe kila jambo. Na endapo tutashindwa kutekelezewa na wale watu wetu wa muhimu, tunaamua sasa kufight sisi kama sisi. Wakati huo unakuta kwamba hatuna ajira, hatuna shughuli yoyote ile ambayo inatupelekea sisi kupata kipato ili tuweze kukidhi mahitaji yetu. Na ndio maana sasa tunajikuta tunaangukia kwenye mtego mmoja mbaya sana. Tunajikuta tukitumia sehemu zetu za siri kama njia ya kujipatia hicho kipato. Na ndio maana unakuta wanawake wengi sana wanaharibikiwa kimaisha kutokana na sababu kama hizo. Tunaamua kutumia sehemu zetu za siri ili kuweza kujiingizia kipato ambacho kitakidhi haja zetu. Kwa hiyo sasa, na yule binti yule mkeo, kutokana na ile sehemu ambayo kajiingiza, wewe utasubiri sana kumpata, kwa sababu yule mwanaume aliye naye anaamini kwamba ndio mtu sahihi wa kuweza kukidhi haja zake. Kwa hiyo sasa wewe ukiendelea kubanana banana naye, kuendelea kumsumbua, kumfuatilia, atakuumiza kichwa na kukupotezea muda. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi kama mtu wako wa karibu, naomba tu jitahidi, fanya juu chini, fanya lolote ambalo utaweza uweze kuachana naye ili ufanye maisha yako mengine.
Dada Aisha, mimi sio kwamba sikusikii, ninakusikia. Na si kwamba sikuelewi, ninakuelewa unachokisema. Ila mimi kuna kitu kinanigawanya kichwani humu. Nikikaa nikifikiria, ina akili yangu yote inaparaganyika. Kwa sababu yule binti mimi nilikabidhiwa na wazazi wake, baba yake na mama yake. Lakini si hilo tu, pale alipo na shida mbili kubwa, na ndio hizo ambazo mimi zinanichanganya kwamba je, hizi hali zikitokea na huko alikoenda huyu alionaye ataweza kusolve matatizo hayo aliyokuwa nayo? Shida ya kwanza, ana shida ya kukojoka. Hii hali ikitokea, sharti uwe karibu, la sivyo anaparaganyika moja kwa moja. Lakini pia shida ya pili, ana chikwiju kwiju. Sasa hii ni mbaya zaidi, hasa pale anapokuwa yupo jikoni labda anapika au yuko sehemu fulani ambapo imekaa mikaa labda ikamwanzia, lazima upatikane msaada. Ndio najiuliza alikokwenda huko msaada utapatikana? Na ndio maana mimi yule sikutaka kumweka mimba, kwa sababu nilijua kwamba nikiweka mimba hapa shida hii itakuwa ni kubwa zaidi. Anaweza akaangukia kifudifudi, maana kuangukia chali huko ni nadra sana, mmoja mmoja, ile hali ikitokea kuangukia chali. Na tatizo hilo hakuniambia baba yake wala mama yake, maana wao mimi walinificha kwa kuna shida hii ni kubwa afu ni ya aibu. Unaona? Mimi aliniambia ni babu yake. Ni bibi yake. Bibi yake za mama. Ndio aliniambia nambende binti unayechukua huyu ana shida kaza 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 wa kaza. Kwa sababu mimi ninaumia kwamba huko alikoenda huyo mtu alio naye ataweza. Ndio hilo dadangu. Si kwa sikusikii, mimi nakusikia na kuelewa. Chikwiju kwiju hiki kikitokea kule ataweza, hata nitaruni mtoto wa watu.
Samahani kwanza kakaangu, hapo umeongea kwamba ana matatizo aina mbili, kukojokwa na chikwijukwiju. Sasa mi hapo sijaelewa kwa kweli, umeongea sijui kwa Kiruga kama sikosei. Naomba ungejitahidi angalau niongelee kwa Kiswahili nipate kukuelewa ni matatizo gani hayo.
Yaani kukojoka na chikwiju kwiju. Yaani kukojoka ni ile hali ya kutapika. Unajua kitapika mtu unakosa hata nguvu mwilini, maana maji yanakuwa hakuna tena. Kwa mimi kwa siku mbali kumsaidia. Na chikwiju kwiju ni ule ugonjwa wa kuanguka. Na walio wengi wanajua kabisa kwamba ule ugonjwa ni kifafa. Kwa hiyo ile hali ikimkuta mimi nakuwa siko mbali na kumsaidia. Ndio maana najiuliza alikokwenda anaweza kusaidiwa kama mimi mwenyewe nilivyokuwa namsaidia.
Du.
Habari yako binti?
Salama. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Samahani,
Bila samani.
mara ya mwisho kuonana na wewe nilikukuta ukiwa na rafiki yako, wewe una uniform, mwenzako anaongoza kawaida, na nikaulizeni kuhusiana na binti anaitwa Amina. Akamwelezea kwa uchache rafiki yako na kumpa baadhi ya sifa fulani, nawe ukaongezea ukasema ana mimba ndi, maana yake mimba kubwa. Lakini pia ukafika mbali sana ukasema hiyo mimba kapewa na jamaa anaitwa Mshua.
Sasa nakuuliza swali, je, unamfahamu huyo mshua?
Mshua simfahamu, ila nasikia sikia tu kwa watu, Mshua ndo bwanake Amina.
Mhm.
Ndiyo, Mshua ndo bwanake Amina, ndo anakuwa anampatia patia viela. Anakija shule anakula chipsi, anakula anachokitaka, anavaa anachokitaka. Anatambia kweli. Ila huyo Mshua namlaumu kwa sababu amekatisha ndoto za mwanafunzi mwenzetu. Lakini pia nampongeza maana ametukomeshea mtu. Maana leo mimi nilikuwa akija shule. Yaani akija shule yani yeye shida ndogo ndogo hana. Na huyo Mshua nasikia na hela. Amina akija shule hana shida kabisa. Na kiukweli hata mimi pia nilikuwa natamani.
Hmm?
Natamani.
Unatamani kufanyaje?
Sini kama yeye anapata vitu, chips kuku, viela, nini juisi, kwani mimi sitamani?
Hmm.
Natamani. Na pia sisi ukiangalia asilimia kubwa pale shule tunatoka katika familia za kimaskini. Kwa hiyo ukipata vitu kama vile raha, unajisikia raha. Hela, chips unakula. Ukiangalia jamani mwezi mzima uli chips. Sasa ukipata vile kama chips kuku, hela zile 10,000, utamani, ufurahi.
Yaani unatamani uwe na vipesa pesa kwa ajili ya kutesa kule shuleni, kununua unachokitaka, kuvaa unachokitaka, yaani unamaanisha hivyo sio?
Unauliza tena?
Sasa unatamani vitu vya namna hiyo, upo tayari kufanya ngono? Manake huyo inaonekana alikuwa na mtu wake, ndo huyo mshua ambaye alikuwa anamwezesha. Je, wewe upo tayari?
Nipo tayari yani sasa hivi. Mimi natamani vitu kama vile nipate raha kama zipata Amina.
Upo tayari nikuelekeze anapokaa mshua ili ukafanya naye ngono ili upate pesa?
Ndio nielekeze.
Sawa. Mshua anakaa nyumba ya tatu kutoka ile unayoiona, nyumba ile unayoiona pale.
Nyumba ya tatu.
Ni nyumba fulani hivi ya kisauzi, imekaa vizuri sana, haina paa zile kama hizi za hivi. Yaani paa lake au yani bati ulione. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kama kweli una shida na upo tayari, hauna tatizo lolote la kiafya la chochote, unaweza ukaenda tu hata sasa hivi.
Kweli.
Yes, na ukienda pale kuna mlango wa nyuma, unaweza ukazunguka kwa nyuma, unaweza ukatoa loki ukaingia. Kwa hiyo unaweza ukakutana naye mle mle ndani, ama wewe anaweza kukukuta.
Okay. Maeneo yapo.
Maeneo ya hapo. Lakini kitu kingine ni kwamba usiende na mtu. Nenda wewe kama wewe, yaani hapendi zogozogo.
Niende mwenyewe tu.
Yaani wewe kama wewe, so umchukue rafiki yako uende naye, hainogi. Si umeelewa?
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Naenda wai wai.
Si umesema tu hapo katikati.
Elewa, hapo kuna nyumba ya Msauzi. Yaani hiyo nyumba iko peke yake, ina rangi fulani kama ya maziwa. Iko peke yake, bati haionekani. Ina nakshi nzuri, yani imekaa kimshwa mshua.
Basi
Wai. Maki yule jamaa anakuaga na yule jamaa anakuaga na wasichana sana wengi, akivumilie.
nzuri nzuri eh?
Asije akakuwahi mwingine.
Basi sawa. Kweli.
Yes. Baby baby. Baby baby.
Wewe binti, umetoka kufanya nini ndani ya mpenzi wangu?
Haikuhusu.
Nisikize nikwambie, inanihusu. Kwa sababu huyu unayemwona hapa ni mpenzi wangu mimi. Kwa hiyo lazima inihusu.
Na mimi huyo mpenzi wangu. Kwa hiyo unapouliza umetoka ndani kufanya na mpenzi wako, nilichotoka kufanya na mpenzi wangu mimi wewe kinakuhusu nini?
Nisikize binti nikwambie, mimi ni mbaya, na ukitaka kujua ubaya wangu nijibu nyodo dharau kuhusiana na huyu bwana. Sijui unanielewa mpaka hapo?
Sijakuelewa na usinitishe. Nilichotoka kufanya ndani na mpenzi wangu mimi hapa, wewe kinakuhusu nini?
Nilichokisikia ni cha kweli au ina maana huu ni mpenzi wako? Kwa hiyo huyu alikuwa humu ndani?
Kwani alikuwa humu ndani?
Unauliza swali gani la kijinga? Hii nyumba kubwa ina vyumba vingi.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kunitumia mimi na unaenda kumtumia huyu dada?
Unauliza maswali gani ya kijinga hayo?
Kaka, vipi hela yangu?
Tutawasiliana.
Alafu we dada, wewe ulisema mpenzi wako ni mshua. Hapa kwa mpenzi wangu umekuja kufuata nini?
Tena iwe mwanzo na mwisho kunipandishia sauti kama hivyo. Ukitaka tuendelee kugombana mimi na wewe, endelea kunipandishia ile sauti lako.
Aha. Kumbe huyu jamaa ananidanganya eh? Ajifanya mshua kumbe sio mshua. Nasemaje? Atanitambua.
Nisikilize we dada, naomba achana na mpenzi wangu. Tena koma kumfuatilia. Pambana na huyo mpenzi wako mshua. Achana na mpenzi wangu. Koma kumfuatilia. Sitaki tena nije nikuone hapa kwenye hiki kibaraza. Hapa ni kwa mpenzi wangu mimi, sio kwa mshua. Shika adabu. Adabu ikushike. Koma we dada.
Mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo, mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya, muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ona sasa anavyofanya.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia,
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye
kumbe anamdangia huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo, mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo, mpangaji mpya
ana vituko. Ona sasa anavyofanya. Ana vituko. Ona sasa anavyofanya.